Naomba awamu ya kwanza ya kusikiliza kero za wananchi. Njoo we mama. Nisikilize watu wawili wa mwisho. Karibu.
Asante Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Muda wa serikali umekaribia kuisha. Karibu. Twende kwenye pointi.
Mimi kero yangu, kuna ardhi mzazi wangu ambaye ni baba yangu Bakari Ismaili aligaiwa mwaka 1974 operation ya vijiji Maisaka. Ardhi ile ilifika ikataifishwa halmashauri kwa kushirikiana na kanisa la Anglikana. Wakati huo halmashauri ikatuandikia barua kwamba ardhi ile imepangiwa matumizi ya kanisa, lakini wakatuahidi kwamba halmashauri inafanya mawasiliano na kanisa kuhusu fidia. Hadi hii leo hatujalipwa fidia, lakini sasa hivi kupitia uongozi wote wa serikali hapa ya mkoa wanasema na halmashauri kwamba hatujawahi kumiliki ardhi kijiji cha Maisaka.
Nyie mna vielelezo gani
Kwanza na barua ya halmashauri ambayo inakiri kwamba wao ardhi yetu imepangiwa matumizi na kanisa. Lakini pili kwamba wanawasiliana na kanisa kuhusu fidia inayostahili kulipwa, wametuandikia 94.
waliwaandikia? Ya mwaka gani?
Lakini pia barua ya pili wakati huo ikiwa ni halmashauri ya Babati vijiji kwamba mtathmini wa serikali anatoka Arusha kuja kufanya uthamini.
Zote hizo unazo.
Tunaye barua nyingine ya wito tukapewa kwamba tufike maeneo hayo kwa ajili ya uthamini, na tukafika. Hakuna mthamini yoyote aliyofika wala kiongozi yoyote wa serikali alifika.
Mmewahi kwenda mahakamani?
Hadi ni kweli tulishafika baraza la ardhi.
Mkaamwaje?
Baraza la ardhi kwa bahati mbaya tukawa hatujatoa notice,
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Baraza lilishindwa.
kutoa notice tukaiondoa,
Alafu rudisheni basi.
hatujarudisha tena. Ndio hilo tu mheshimiwa.
Sawa. Rudisheni kwenye baraza, piga notes, endelea. Sababu ni jambo la muda mrefu. Lingekuwa la hivi karibuni tungeona namna ya kusaidia. Lakini kwa sababu la muda mrefu, njia pekee twende kwenye baraza letu la ardhi. Mama wa mwisho.